Na hapa nimeambiwa na mkuu wa mkoa kuna eneo kwenye daraja linaenda linasuasua. Nimeambiwa kuna daraja linaenda linasuasua. Nielekeze waziri wa ujenzi pamoja na huyo mkandarasi. Waziri afike kwenye daraja hilo na mkandarasi huyo awepo site, aseme anakamilisha lini kazi hiyo. Nitakapokuja ziara ya kikazi nikute kazi hiyo imepiga hatua. Nimeelezewa, nimeshaelezewa. Ni lazima maeneo ambako fedha ya walipa kodi imeshatoka lazima wapate matunda ya fedha yao, na hicho ndicho Mheshimiwa Rais anachokitaka kukiona. Nimeambiwa nitakuja mwenyewe, nitakuja Makuyuni, lakini kwa muda huu waziri aende na mkandarasi awe site, awe site, awe site. Tunataka wananchi wasipate kero eneo ambalo serikali imeshachukua hatua na maeneo mengine yote. Lakini tunataka viongozi wasikilize kero za Watanzania. Tumesema moja, aende awasikilize Watanzania. Muundo wa uongozi ndani ya nchi yetu, tumesogeza huduma kwa wananchi. Tunapojenga ofisi za umma, tunapojenga ofisi katika kila eneo, tunapogawa maeneo, tunapeleka viongozi katika eneo husika. Tunataka kuwasogezea huduma Watanzania pale walipo. Hatutengenezi maeneo, hatugawi maeneo ili tutengeneze nafasi za uongozi. Tunapeleka maeneo karibu na wananchi kuwasogezea huduma. Mheshimiwa Rais amewezesha miundombinu, wengine magari, wengine pikipiki. Haya si magari ya kuendea kwenye semina, ni magari ya kuendea kutatua kero kwa wananchi.